Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mnachokiona ndo uhalisia wa maisha yangu halisi.
What you see is what you get.
Yeah, what you see is what you get, baby. And I'm okay with it. I'm very fine with it. So, yeah. Waandishi wa habari mnapenda maswali ya udaku. Karibuni. Na naona mna sita sita matatu at least.
Mimi na swali hapo. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV. Swali langu kwa dada Diva, ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana na ana style yake ya kutangaza. Na watu wengi wanadhani kabisa kwamba akiwa nje ya utangazaji labda style ni ile ile. Sasa nataka niulize swali, je, kwenye Dosari tunakwenda kumuona Diva ambaye tunamuona kwenye Lavidavi au atabadilika?
Ndio ile tulisema what you see is what you get. Yaani utakachokiona utakipata, lakini kuna a lot of surprises. Ndio maana nawaambia endeleeni kusubiria kuona sehemu ambayo nitakuwepo. Sitaki kuwa nasema umwage nini mchele kwenye kuku wengi.
Kwenye kuku wengi.
Yeah. Swali lingine.
Kuna watu wanatamani kumuona mume wako Abdul.
Lini?
Wanategemea watamuona kwenye Dosari pia ukiwa naye. Tutegemee kuona hivyo kwa sababu hatujaona ukipewa talaka na nini.
To start with, I'm working on my divorce. Niko very serious on it. And sijapewa, lakini I really want them. Nahitaji hata nikazitengenezea hata bango barabarani so that I can be free na kuendelea na maisha mengine as well. Kwa hiyo na Dosari is all about Diva, Diva is all about Dosari, na I can't wait nyinyi kuona vitu ambavyo vitaendelea katika series hii.
Kuna watu ambao wanasema kuachana kwenu ni kama mmejitenga, mume wako naye pia ameingia kwenye uigizaji, wewe pia umedondoka huko huko kwenye uigizaji. Kuna kampango ambao kanaendelea hapo kati yenu?
Mi na yeye sipendi kumwongelea because I don't love him anymore. I want nothing to do with him. So I'm out, like yani maisha yake yake, yangu yangu. You understand? And tumwache tu kila mtu aendelee, labda swali jingine ambalo ni muhimu zaidi kuliko kuongelea watu.
Pengine Diva, kuna mtu anaweza akahisi labda hicho ulichokifanya umefanya kwa ajili ya kulipiza, kwa sababu yeye kaingia na wewe ukawa unakwenda uingie. Mtu kama huyu
I've been a diva for years, man. Yeye mwenyewe amekuwa maarufu kwa sababu ya diva. That's the reality check. You know? Amekuwa maarufu kwa sababu alimuoa Diva. He was just a TikToker. You understand? So mimi I've been having hizi issues za kuwa DSTV for ages. My brother amesema for a very long time. Man, I'm a diva, I'm a legend in this game.
Lakini hatujawahi kukuona ukiingia kwenye kuigiza.
Ndio unaniona sasa.
After kumuona yeye na wewe ndio umeingia huko. That's why tukuuliza.
Ah, come on man. I've been there. Ndio hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na ndio maana nafikiri mine imerupt. Diva imekuwa kubwa. Si ndio? Mwenyewe mmeona hata hapa tunapoongea there's a lot of people here. Yeah, hatukuona there a lot of people there. So there's a lot of people here. So yeah.
Sawa, kuna siri gani kati yako na Feisal Salum, Fei Toto? Unamwandikia jumbe nyingi sana Instagram na haikuwa kawaida kwako.
Jamani. Yes. Mnaweza mkajibu, it's okay.
Jibu tu.
Yeah, naomba nijibu. Naomba nijibu.
Jibu tu. Jibu tu.
Mimi pia ni mwandishi wa habari. Mimi pia ni mwandishi wa habari by profession, na hapa tunaangalia content, so naelewa content inayotafutwa. I must say kwamba Feisal is a very special person. Very, very special to me. Muhimu sana, mtu ambaye naongea naye muda mwingi zaidi, lakini pia mfano of his work. Tumeona alipotoka na alipo sasa hivi ni sajani ambayo vijana wengi watakiwa wajifunze hasa. Kuna zile ups and downs, kuna kutupiwa mawe na watu kwa sababu ya mpira, lakini pia kuna kushangiliwa na wanaomkubali. So ni part of Dosari, si ndio? Part of Dosari, maisha yake yani ni part of Dosari. Lakini to me, I love Feisal, man, he has my heart. Kiukweli kabisa, I'm a fan of his work. Shabiki wa kazi zake. Na yeye mwenyewe anajua I'm here. Nita nilimwambia my brother, listen, nilimwambia utaniuliza wale kuhusu wewe ujue. Wataniuliza, nilimwambia. Akasema be free and tell them mimi na wewe tukoje. So he's a very special guy, I must admit. He's cute kwanza, umeona he's handsome.
Miss
One, he's very handsome and cute. Ladies love him. So yeah.
Hata Diva pia unampenda?
I do love him from the bottom of my heart.
Na mna mahusiano pia?
No, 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 no. Hamna mahusiano.
Mi swali langu kwa DSTV. Brother hapo, tumeona umemvuta mume wa Diva huku ndani, alafu sasa hivi tena tunamuona Diva. What's happening? Ni nini ambacho wanataka kukitengeneza?
Ili boma.
Ama ni vile wanataka kuunganisha haya mahusiano ya watu wawili kwa sababu kuna mkanganyiko kati yao.
Hapana.
Okay.
Sisi hatuko kabisa kwenye personal life ya mtu.
Okay.
Sisi tuko zaidi kwenye content ambayo watu wanaitaka. Sisi tuko kwenye kuikuza hii industry. Sisi tuko kwenye kuentertain families nyumbani. Ndio maana tuna vipindi vya watoto, kwa sababu watoto ni part of our society, part of our families. Ndio maana tuna vipindi vya dini zote kwa sababu ya kukuza jamii zetu kiimani. Ndio maana tuna current affairs and news kwa sababu tunataka watu wahabarike, wajue kinachoendelea. Lakini ndio maana tuna drama and action kwa sababu maisha ndivyo yanavyotutaka. Kwa hiyo hatupo kabisa kwenye issues personal za mtu, lakini zaidi ni kwenye uwezo wake kwenye field ambayo anaifanya. Na kama alivyosema mwanzo, hapa leo ni Dosari, ni Maisha Magic Bongo, ni DSTV, lakini pamoja na character talent kubwa yenye following kubwa na ni mzuri wa sura, Diva. Kwa hiyo ndio habari iliyopo hapa.
Diva ndo habari ya mjini jamani, eh? Hao wengine msiwatajetaje. Na today we are here for Dosari. Kwa hiyo I don't like to talk about mtu huko. Kaka pale kuna swali.
Mimi naitwa Pasco, natokea IOTV Millard Ayo. Mimi nitaenda kwa producer moja kwa moja. Tumeona wengi siku hizi mnaozalisha movie mnaleta watu ambao ni mastaa tunawajua. Hatujaona new talent, yani vipaji vipya kama ambavyo zamani watu walikuwa wanajivunia marehemu Steven Kanumba kwamba tumeona kina Patrick wametokea kule na wengineo wengi. Nyinyi mna plan ipi au mnalenga nini?
Kwetu Studios tunatoa nafasi kwa watu wa aina zote, na katika tamthilia Dosari, kujibu swali lako, tuna watu wa aina zote. Kuna ambao wameshawahi kuigiza, kuna ambao wana uzoefu, kuna ambao hawana uzoefu kabisa. Tutatolea mfano kwenye tamthilia hii kuna familia moja ina msichana anaitwa Sasha, hajawahi kuigiza hata sehemu moja, lakini mpaka sasa hivi ana wapenzi wengi wanamfuatilia kwa sababu ana uwezo na sisi tunaona uwezo wake. Kuna msanii mwingine anaitwa Paul Mwando, ni upcoming actor ambaye ni best upcoming actor ambao mwaka jana tulifanya naye kwa mara ya kwanza, lakini pia yupo. Kuna wasanii wengi ambao ni chipukizi, ni wengi wengi wengi, hao ni mfano tu, lakini pia kuna wasanii ambao ni wabobevu wa muda mrefu sana, Dude, Mzee Almasi, Suleiman Barafu, kuna Anita, kuna Mainda, kuna Mzee Kingo Wasiwasi na wengine kama Maria na wengine. Kwa hiyo sisi tumewaweka wote kwamba kuna ambao wanafahamika, kuna ambao hawafahamiki, kuna ambao wamechukua tuzo kama Hakim bin Juma ambaye ndio best actor kwa sasa hivi, yupo kwenye Dosari.